Airport ilikuwa inanyesha, abiria alikuwa ananyesha kwa airport. Sasa kuletwa kwa Adani, kuna makosa gani boreshwe?
Naona hiyo issue ya Adani kwanza, hakuna kitu ya maana kutengeneza kwa hiyo airport kwanza, kwa sababu hii government kuna time ilikuwa inataka iuze KICC. Sasa KICC pia ilikuwa iboreshwe. Hao watu wanataka tu wauze mali yote ya Kenya, washauza port, wanataka pia wauze airport. Tubaki na nini Kenya? Si wauze hadi Kenya.
Usiende mheshimiwa, bado unaongea vizuri sana tena, sauti yako ni ngao yako, na ukiongea hakuna mwenye anakunini. Sasa nauliza swali moja, Adani ni mtu maarufu dunia nzima, na ukiona penye Raila Amolo yuko, na Raila Amolo pia alisupport mambo na Adani, na akasema ataenda kupanua airport ya Kisumu kubwa na atapanua airport ya Nairobi kubwa, kwa sababu serikali ya Kenya haina pesa ya kupanua airport hii ya Kenya. Ni makosa gani kama Adani ipanue hizi airport ikue mandege zikuje za kifahari?
Hakuna kitu kwa Adani watakuwa wanaweka airport ikuwe kubwa. Hayo ni porojo tu. Unajua Raila kwanza akitoa maoni hapa Kenya, unajua hakuna ofisi ya AU kwanza, anafaa ongelee vitu za AU saa hii. Unajua hapa Kenya sisi wananchi ndo tunahangaika. Unaona hiyo issue ya Adani hizi tutakuwa overtaxed, tulipe hizo vitu zinaletwa kwa hiyo airport. Na unajua hiyo airport itauzwa, si tutatea wa maadani ati ni kitu kaa partnership na Kenya. Hakuna kitu kaa partnership hapo. Unajua sisi kama wananchi lazima tuangalie mbele, lazima tuangalie mbele. Tutakuwa na country yenye hatutakuwa na freedom ya kuingia kwa ofisi yoyote juu wameleta watu ndio wakuje watengeneze vitu vyetu. Ndio sisi tuko na ma engineers wenye wanajua kuninia hizo vitu. Na unajua hata kwa Central Bank of Kenya tuko na billions of money. Juzi ulisikia wakifuata mali ya Gachagua, ulisikia billions of money. Ya Ruto unajua bado hujasikia, ya Raila bado hujasikia. Akisapoti hao watu wa Adani waende watengeneze hapo tuko Bondo.
Nauliza bado usiende mheshimiwa, bado niko na wewe.
Siendi, siendi, siendi.
Usiende kabisa. Point yako ni point nzuri. Wewe ulisikia airport inanyesha?
Airport hainyeshi. Airport hainyeshi. Na kwanza hakuna kitu ishaharibika hapo kwa airport, sijaona.
Wewe wakati Murkomen alikuwa CS wa nini wa kuangalia airport. Si ulisikia wa transport. Si ulisikia ilitolewa kwa video airport inanyesha. Sasa nataka ifanyie marekebisho na wakalete Adani. Makosa iko wapi?
Unajua hii serikali kwanza wako na porojo zingine zenye hata huwezi elewa. Wako na porojo mingi yenye huwezi elewa. Unajua hii issue ya Adani saa hii niseme Wakenya wakubali hao wa Adani waanze kazi, ndio watu watarealize later eti hii airport imeuzwa, si eti ni partnership. Si kitu kama partnership, hakuna kabisa.
Na.